Yao ni time ya kupita huko mitandaoni kuangalia what's happening, nini ambacho kinachoendelea sasa. Baada ya show ya Diamond ambayo ilifanyika wilaya ya Ilala kwenye mkesha wa Mwenge wa Uhuru 2025 bana, Diamond kutangaza pale kwamba yeye ni mume wa mtu na kwamba mashabiki walikuwa wanamtaka aendelee kutoa burudani pale, jambo ambalo lilikuwa kama linamchelewesha labda kurudi ambapo anaporudi. Ukitoa kipande cha Diamond alichosema kwamba yeye ni mume wa mtu na kwamba watu wanaendelea kutaka burudani na hawaelewi kwa sababu yeye anachelewa huko, Zuchu alikiposti hicho kipande kimoja. Naweza kusema ni kwa mara kwanza Zuchu anaanza kujihusisha na huu pepo au niseme kuhusiana hili sakata la yeye kuachana na Diamond, kuolewa and all stuff. Tunafahamu kwamba Zuchu hakuwahi kupost chochote kuhusiana picha zile za Diamond za ndoa yao na vitu vingine kama hivyo, lakini for the first time Zuchu alirepost kipande kidogo ambacho Diamond akisikika kwamba yeye ni mume wa mtu na kwamba wanamchelewesha waliopo hapo, wengi wao hawajaoa, kwa hiyo hawezi kumuelewa. Sasa ukitoa kipande hiko ambacho Zuchu anaonekana amevutiwa sana na kipande hiko mpaka kukiposti, lakini pia Zuchu mpaka sasa ameamua kubadilisha utambulisho wake ama ameongeza utambulisho wake pale kwenye bio kwa kuandika Mrs Nasib, Mrs Diamond. So amejiweka pale. Kwa hiyo inaonekana huenda ikawa mambo ni mazuri baina ya Zuchu pamoja na Diamond, kwa sababu kulikuwa kuna rumors kwamba Diamond amemwacha Zuchu talaka tatu na vitu kama hivyo. Wengine wakawa wanasema ameachwa talaka moja. So story ni nyingi. Kwa hiyo kufuatia hiki ambacho Zuchu alichopost sasa hivi, ni dhahiri kwamba huenda wawili hawa tayari wamekuwa sawa, au sio? Kwa sababu Zuchu before hakuwahi kuposti chochote, hakuwahi kuposti picha zozote, lakini baadaye kule Snapchat alikuja tu kuposti video. Ina maana sasa hivi ameamua kuanza kupost taratibu Instagram video, lakini pia ameamua kubadilisha utambulisho wake kama ambavyo unavyoona. Lakini hiki ni kipande ambacho Zuchu anaonekana kimemgusa kweli kweli mpaka kukirepost kwenye akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story. Yo, hizi ni stories za ENT. Mimi ni TZD, just call me Diswaga.
Mimi mume wa mtu jamani, na kazi maalum muda huu ujue. Hamwezi kunielewa kwa sababu wengine hapa mjaoa wala mjaolewa ujue. Sasa mkioa ndo mtanielewa ujue. Aje!